Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Kama ilivyo ada, leo ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kukupa mbili na tatu za kimichezo zaidi ambazo zimepata kujiri, hasa tetesi za usajili pengine huko kwa timu za wakubwa Young Africans, nini ambacho kimejiri, lakini pia kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kiwa Azam wana lambalamba kutoka Chamazi, wao wameshashusha vifaa visivyopungua vitano. Kama ilivyo kawaida, nipo na mchambuzi wa soka Clinton, naye ataenda kuzungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na sajili hizi ambazo zinaendelea kwa vilabu hivi. Ikiwa Simba hadi hivi sasa hawajatangaza mchezaji hata mmoja, ikiwa Yanga kwa zile za kunyapia nyapia, Fiston Mayele kama ilivyo Jimmy Ukombe naye ameshawasili. Tumeona kwenye mchezo wa jana wa kombe la Kagame ambapo jana alionyesha kile alichonacho, lakini pia kina Dickson Ambundo nao tayari wameshaingia kunako katika viunga vya Jangwani. Clinton, mambo vipi?
Bwana, kama kaa niko vizuri.
Fresh. Naona kijana ameshanawili.
Namshukuru Mungu.
Ndio, pengine labda kwa namna jinsi ambavyo tumeona kwanza kwa dirisha hili la usajili unalizungumziaje kwa hiki ambacho tumekiona?
Nafikiri ni dirisha usajili bora sana ambalo linaenda kuonekana sasa hivi na timu zishaanza. Leo Simba watatambulisha wachezaji wao, sijui ni nani atatambulishwa, but tumemwona Young Africans jana, kuna wachezaji ambao wanasemekana wako trial, lakini wengine wanasemekana washamalizana na Young Africans na wamecheza katika mchezo huo wa jana ambao wanacheza na Nyasa Big Bullets, Big Buffaloes. Lakini unaona pia Azam wamekamilisha usajili wao kwa taarifa ambazo zipo kwamba kwa asilimia 90 wamekamilisha usajili wao, na ni usajili wa mapema sana Azam waliofanya tangu mwezi wa 7 mwishoni mwishoni hapa kabla ligi haijamalizika, unaona walikuwa washaanza kusajili watu. So hii ni tafsiri gani? Nakupa tafsiri ya kwamba ligi ya mwakani ni ushindani. Ligi ya fedha tumeona Azam Media wameweka hela nyingi sana katika mpira wa miguu, lakini pia tumeona au Azam hata hizi timu ndogo kwa muda huu sasa hivi wameweza kuziangalia wanazipa hela gani, kwamba timu hata ikishuka daraja bado kuna pesa ambayo inapata, lakini hata si timu ikibakia ligi kuu kuna pesa ambayo inapata. Lakini tumeona Young Africans amefanya usajili mzuri na lakini pia ame sign deal la kuonyeshwa matangazo yake, haki yake ya matangazo yale ya YouTube kwa maana ya Yanga TV na contents zingine. Hili deal ni hela ndefu sana, almost bilioni 43 almost. Sasa kama ni bilioni 43 ina maana kwa namna moja au nyingine Young Africans watakuwa na mawe, na mawe ndo mpira wa miguu. So inakupa tafsiri ya kwamba ligi ya mwakani itakuwa na ushindani mzuri, haswa fedha ikiwepo katika ligi, ina maana hakuna kitu kinachobadilika. Nikukumbushe tu msemo mmoja wa Waswahili wanakwambia, fedha ndo kila kitu. Thamani ya fedha inaweza ikakupa kitu chochote. Kwa thamani ya fedha ambayo wameiwekeza kwenye msimu wa mwakani kupitia bodi ya ligi TFF pamoja na Azam TV, ina maana itaenda kuleta chachu nzuri katika ligi kuu ya msimu ujao.
Kwa hiyo wanakuambia fedha ndo starting point ya kila kitu. Kwa sababu fedha ndio inakufanya uweze kufanya mambo makubwa.
Wewe upendi fedha?
So pengine tuanze kuangazia hapo hapo kwenye ndani ya klabu ya Yanga. Tumeona kwa huko nyuma baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanakuja kwa ajili ya trial wamekuwa wakishindwa. Tunaona wengine wanaachwa wakiwa wachezaji wazuri tu. Lamine Moro alikuja kwenye trial ndani ya klabu ya Simba miaka huko nyuma, lakini Yanga wakaona huyu mtu anaweza kutufaa na akafanya mambo makubwa sana ndani ya klabu ya Yanga ambapo hadi hivi sasa wameshavunja mkataba. Pengine kwa namna jinsi ambavyo trial ambayo imefanyika kwa Jimmy Okonde ambaye amekuja kwenye klabu ya Yanga, tunawatazama wachezaji wa aina hii, tunawaona kwa jicho la aina ipi kuelekea kwenye usajili wa vilabu hivi?
Yes, of course. Unajua tuanze kwa Jimmy Okonde. Mmoja kati ya mchezaji ambaye ni mzuri sana. Kipindi Miquissone yuko UD Songo, Miquissone kucheza namba 10 kama free role player. Lakini Jimmy Okonde, kwa maana Jurio Okonde, alikuwa anacheza nyuma yake Miquissone. Yeye ndo alikuwa anamfanya Miquissone ana shine out na anafanya specifically makazi zake nzuri katika eneo la midfield. Lakini pia umemwona jana Jimmy Okonde ana uwezo wa kucheza katika wing, lakini pia ana uwezo mzuri wa kufanya pressing, anapiga nje ya box, anapiga dead balls, lakini pia hata kimo chake ni kizuri kwa kucheza winga na no doubt ni mchezaji mzuri sana. Lakini shida yangu ipo kwa wachezaji wanaokuja kufanya trial. Ulimshuhudia Lamine Moro na umemwongea hapa. Trial ya siku moja au siku mbili au mechi tatu inaweza isikupe tafsiri nzuri ya mchezaji alivyo. Mchezaji mara nyingi kwanza kwa klabu kama Young Africans na Simba na Azam, yani ni klabu ambazo zilishatoka katika hatua ya kuja kufanyia wachezaji trial. Nikuulize swali, Barcelona na Real Madrid ni lini ambao uliona mchezaji anakuja pale Barcelona na Real Madrid kufanyia trial? Mchezaji anakuja kufanyia trial Anaingizwa katika kikosi B, sio kikosi cha kwanza. So ni mojawapo. Klabu kama Young Africans haipaswi kufanya trial kwa mchezaji. Klabu kama Young Africans inapaswa kufanya scouting kwa mchezaji. Wamjue mchezaji misimu miwili yote alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini. Unaelewa? Misimu mitatu ya nyuma, background yake ya nidhamu ilikuwa vipi? So Young Africans waliweza kumwin Lamine Moro katika trial aliyoona kwa Simba. Lakini Lamine umemwona alichokuja kukifanya. Poor performance, performance nzuri lakini poor, kwa maana wanasema poor, poor, poor discipline. Na mchezaji ni discipline. Na alikuwa kiongozi na bado discipline yake ilikuwa mbovu. So hawakufanya scouting nzuri katika upande wa discipline. Yes, kwa uchezaji alikuwa very perfect. So kwa namna moja au nyingine, na niliwahi kumsikia hata Mohamed Dewji alisema Simba Sports Club imefika hatua sasa hivi tunahitaji kufanya scouting, sio kufanya nini?
Try.
Trial. So kwa namna moja au nyingine, yes, anaweza kumpata Jimmy Okonde very well, lakini bado vilabu vyetu vikubwa Tanzania vinapaswa kutokana na mambo ya trial. Waachane na mambo ya trial sasa, wafanye signing za wachezaji.
Tumeona kwenye safu ya ushambuliaji uwepo wa Michael Sarpong, lakini pia uwepo wa mtu kama Yacouba Songne kwenye msimu uliopita haujawa na manufaa zaidi kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia. Tunaona anaongezeka Fiston Mayele, lakini pia zile za chini ya carpet tunasema za kunyapia nyapia kuhusiana na Makambo ambaye huenda naye akarejea kunako kwenye klabu ya Yanga. Pengine labda mwarobaini wa usajili huu Yanga wanapaswa kufanya marekebisho hasa kwenye eneo gani?
Kwanza Young Africans, of course Makambo amesema hapo, of course Makambo ni deal done Simba, kwa maana Young Africans miaka miwili amesign pale katika Young Africans, na kuna picha ambazo zinamuonyesha kabisa yuko airport amekuja kushuka na amekuja kupokelewa na mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga.
Yes. Ndio.
So ni deal done, msajili mzuri sana. Fiston Mayele no doubt, misimu mitatu mfululizo amekuwa na performance nzuri sana, na mpaka Young Africans wanampata ni mambo ya corona, alikuwa bidi aende Ulaya. So ni signing nzuri sana kwa Young Africans. Ulishuhudia goli alomfunga Kaseja uwanja wa Taifa, moja kati ya magoli mazuri sana. Amefanya maamuzi nje ya box akapiga. So signing ni nzuri sana, lakini kikosi cha Young Africans, mimi tangu msimu ulioisha nilikuwa nawaambia watu kwamba Young Africans group la wachezaji ambao wanapaswa kubaki Young Africans kuanza katika kikosi cha kwanza ni wachezaji wawili peke yake mpaka watatu, kwa maana ya Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe na Faisal Salum. Hao ndio wachezaji wanaopaswa kuanza Young Africans. Hawa wachezaji wengine wote bado walikuwa hawakidhi vigezo vya kuanza Young Africans. Kuanzia Lamine Moro ni watu ambao mimi nishawahi kuongea sana. Sio kwamba wachezaji ambao wako Young Africans ni wabaya, hapana. Wachezaji ni wazuri, lakini quality hai meet up ya kwenda kushindana katika Champions League, quality yao hai meet up kwenda kushindana na Simba Sports Club. Sasa nini cha kufanya? Hawa wachezaji waliokuwepo kina Kibwana Shomari, kina Dickson Job, na waheshimu sana uwezo wao, wanapaswa kuwa second choice ya mwalimu. Walete wachezaji ambao wanaweza kwenda kucompete na Simba Sports Club. Kwa mfano mzuri nikwambie, Simba tunasema ana kikosi kizuri sana, lakini pale Simba pia wana kikosi kipana sana na wana wachezaji wazuri sana kile likes of Miquissone na Chama. Ukiwachukua wachezaji wa Simba ukawapeleka Barcelona au ukawapeleka Real Madrid, wachezaji wale hawato perform pale. Kwa sababu gani? Sio wachezaji wabaya. Huku kwetu ndo masters wanapeleka pale, lakini kwa nini waperform? Kwa sababu hawa meet quality ya Barcelona. Quality yao ni ya kuchezea Simba na Africa. Ndio kitu tunachokuja kwa Young Africans. Sio wachezaji wa Young Africans ni wabovu, hapana. Hawa meet quality ya kuchezea Young Africans ambayo inashindana na Simba Sports Club. So mwanzo mzuri sana. Nimemwona Djuma ametua, amesha sign. Mayele nimemwona Mukoko bado yupo, Faisal ataendelea kuwepo, wanamuongeza Fiston, wanamuongeza Makambo, lakini pia natarajia waongeze bado watu. Katika wing moja sijaona mtu akiwetwa. Nimemwona jana anacheza nani?
Oh, ndio Ambondo.
Ambondo. Of course ana performance nzuri sana katika msimu huu, lakini Ambondo anaweza kafail kama alivyofail Waziri Junior.
Yeah.
So anapaswa kuleta mtu ambaye ni zaidi ya Ambondo. Kwa maana maybe mimi leo hii kipindi Dickson Job ile, kwa maana Dickson nani anaitwa Idi Nado, kipindi amemaliza mkataba na kabla hajaongeza mkataba wangemchukua yule, alikuwa mzuri sana. Lakini pia nikiangalia kwenye midfield kuna haja ya Faisal, kuna haja ya mtu kama Salum Abubakar Sure Boy. Saido bado ataendelea kuwepo, lakini pia nikiangalia katika center back nisikia amemnasa Yakubu Muhammad. Of course mchezaji mzuri sana, lakini anakumbwa na majeraha mara kwa mara, so maybe inaweza kuwa athari kwa upande wa Young Africans. Lakini kwa upande mwingine mpaka sasa hivi so far usajili wa Young Africans umemeet quality ile ambayo mimi nilikuwa naitarajia.
Ndio, tumeona kuna baadhi ya wachezaji ambao wameonyesha performance ya hali ya juu.
Kwenye center back kama ameachana na Lamine Moro, lakini kwa ukiyatazama kwa baadhi ya vilabu hivi vidogo vidogo ambavyo vinashiriki ligi kuu, kuna baadhi ya wachezaji wameonyesha performance ya hali ya juu.
Kabisa.
Nazungumzia kwa mfano, naweza nikazungumzia ndani ya klabu ya Tanzania Prisons, yupo Vedastus Mhambi, Nurdin Chona, ni moja ya partner ambao wamefanya vizuri sana kwenye ligi kuu msimu huu. Lakini pia ukitazama kina Abdulwajid Mangaro, kwa nini kumekuwa na aina ipi ya kutazama wachezaji wa kimataifa baada ya kuangalia wale wa ndani?
Abdulmajid. Of course, unataka uende kushindana kimataifa, lazima upate wachezaji ambao ni wa kimataifa. Of course naheshimu sana uwezo wa local players, lakini local players wamekuwa wamepewa nafasi sana katika vilabu vyetu hivi, lakini bado hawa meet up ile kitu ambacho tunahitaji. Nikupe mfano mdogo, mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto alianza vizuri sana msimu, lakini leo hii yuko wapi? Of course sio mchezaji mbaya, lakini bado anakuwa hana consistency ile ambayo tunapata katika wachezaji wa nje. Lakini nikikuuliza leo hii mtu kama Wawa misimu mitatu consecutive ana performance nzuri sana. Onyango msimu wa kwanza amekuja ameperform vizuri sana, mpaka leo yuko katika tuzo ya beki bora wa Afrika katika Champions League. Hii inamaanisha hawa wachezaji wengine waliokuwepo Simba sio wabaya, wakina Kennedy, wakina Ame, wachezaji vizuri sana na walikuwa top defenders hapa Tanzania, lakini bado hawa meet up quality ile ya kwenda kushindana wapi? Huko mashindano ya kimataifa. So wanachokifanya Young Africans na hawa Simba ni kuleta wachezaji ambao wanaweza kwenda ku meet up ile quality ya wachezaji ambao wataenda ku meet kule. So naheshimu sana uwezo wa wachezaji na inabidi sasa waangalie hawa local players wawalete, lakini wito wangu ni mmoja tu kwa wachezaji wa Tanzania, kwa maana local players, inabidi sasa wafike hatua wawe professionalism. Wamekuwa na mambo mengi sana ambayo yanawafanya yanawatoa ndani ya mstari. Nimependa sana mtu kama Cannavaro, nimependa sana Yondani, ni mmoja kati ya center back ambao wamedumu kwa muda mrefu. Nyoni naye amedumu kwa muda mrefu. Hawa ni watu ambao hawa wachezaji wanapaswa kuwafuata, waulize, brother, umefanya nini mpaka umedumu kwa muda mrefu? Kwa sababu wakija kwenye hivi vilabu vikubwa, so far wana perform msimu wa kwanza, wa pili wanapotea. So ni vitu ambavyo vinawafanya pia kuwa underrated chini kwa namna moja au nyingine.
Ndio, tutazame kunako katika klabu ya Azam FC ambao nao wametoa vifaa zaidi ya vitano kunako katika usajili wa dirisha hili ambalo limefunguliwa, na dirisha hili bwana linafungwa siku ya tarehe 30 mwezi huu, na ni muda ambao naweza nikasema vilabu vinaweza kukaa chini na kutathmini wapi ambapo walikosea na wapi ambapo wanataka kurekebisha. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus, lakini nipo na Clinton, kijana mwenyewe ambaye anachambua kweli kweli kuhusiana na usajili huu. Tutazame kunako klabu ya Azam, akina Mbombo, lakini pia wachezaji Idris Mbombo, baada ya kuachana kina pia na Mozinzi, tunakumbuka kuna usajili fulani hivi bwana walikuwa wanasajiliwa Papendo, kama mnamkumbuka yule jamaa, Papendo, akina hii
Idris best striker. Pendo. Wa Simba yule. Wakina Yikpe tumeona, wakina Mpiana Monzinzi, wakina mchezaji aliyotoka Simba juzi anaitwa nani? Of course Luka Junior Rokosa JR naye haja perform na ni mmoja wapo wachezaji ambao wameacha legacy mbaya sana katika ligi yetu ya Tanzania.
Lokosa Junior ya ndio. Azam wameanza usajili kwa kishindo sana, pengine dhamira yao ni ipi hasa?
Yes. Dhamira ya Azam unaweza ukasema ni kuweka ushindani, ku compete na hivi timu zote mbili kwa maana Simba na Yanga ambao ndio ma title contenders. So Azam ili ucompete na watu lazima ulete wachezaji ambao ni group ya quality ya wachezaji. Ndio kitu ambacho anakifanya Azam. Ana wachezaji, ana group nzuri sana na wachezaji wa ndani, lakini bado anahitaji kucompete. Kwa kucompete lazima alete wachezaji ambao wanalingana na zile Simba na Yanga. So ndio kitu ambacho anakifanya sasa hivi. Nimemwona Idris Mbombo, mmoja kati ya wachezaji ambao sidhani kama atafail katika ligi yetu Tanzania. Kama atafail I don't know, lakini mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Lakini bado Azam ana matatizo ya center back. Anaondoka Yakuba, sijaona replacement yake moja kwa moja. Agrey Morris naheshimu sana uwezo wake, Bruce Kangwa naheshimu sana uwezo wake, lakini hao ni watu ambao umri umeenda. Sometimes inakuwa kama nyoni. Akili inataka lakini mwili hautaki. So kwa namna moja au nyingine lazima ulete wachezaji ambao kidogo umri wao unaendana na.
Ndio.
Sijaona signing yote katika center back, labda utanisaidia wewe.
Yupo Oscar Masai ambaye alikuwa nani Hefu, lakini pia yupo Lusajo Mwaikenda ambaye alikuwa KMC. Wote walikuwa kwa mkopo.
Bado nimewaona wachezaji wazuri sana, lakini bado hauwezi ukasema wana meet up quality ya Gray Morris. Naheshimu sana mpaka mchezaji anatolewa kwa mkopo, ina maana ulikuwa meet up matakwa ya club, ndio? Na mpaka akatolewa Oscar Masai. Na Oscar Masai sio mara ya kwanza kutolewa. Atolewa kaenda kaipandisha Namungo, akarudi. Lusajo Mwaikenda naye ametolewa ameenda KMC. Ina maana kuna kitu alichokuwa na miss up kwenda KMC. Of course KMC labda amepata kitu fulani, lakini bado Uwezo ukasema moja kwa moja ukamleta Azam akaperform, na hao ni wachezaji ambao wana umri mdogo sana, sidhani kama wamefika miaka 23. So na wako chini ya miaka 23. So kama wako chini ya miaka 23, utegemea Almanus wewe leo hii hawa wachezaji wataperform mechi mbili, mechi tatu, mechi ya nne, mechi ya tano, mechi ya sita, wata flop down. So wataperform kipindi kifupi, baadaye wata flop down. Wakati Azam yenyewe inahitaji consistency ya kushinda kila mechi ili compete up na Simba na Yanga. So unahitaji wachezaji ambao wako matured. Ataperform mechi 10, mechi moja hata perform, utamweka mtoto, ataperform hiyo mechi, mechi zingine zote ataperform yeye. Au sio? Ndio kitu ambacho kinatakiwa kuwe kwa Azam. So hawa vijana wao ni wazuri sana, lakini lazima walete wachezaji ambao wako matured, wanaweza kuendana na tempa ya mechi, wanaweza kuendana na tempa ya ligi inavyohitaji. Kwa sababu ligi yetu ni ngumu sana, asikufiche mtu.
Pengine kuna vilabu hivi vikubwa Simba, Azam na Yanga. Simba yupo Chris Mugalu kutoka Kongo, Yanga yupo Fiston Mayele ambaye shashtua, lakini pia Azam nao wakaona hamna. Kwa nini nyinyi muende Kongo?
Kongo.
Nasi tunaenda tunamtafuta Idris Mbombo. Kongo kuna kitu gani hasa? Kuna kitu gani huko Kongo?
Kwanza Kongo unaweza ukasema vilabu viwili ambavyo vilikuwa vina dominate kule, AS Vita mpaka vitatu, DC Motema Pembe na TP Englebert Mazembe. Ni vilabu ambavyo sasa hivi kiuchumi kidogo vimeshuka. I don't know ni nini, lakini vinahusishwa pia na masuala ya COVID ambayo imewashusha lockdowns na vitu kama hivyo, imeshusha uchumi wa vilabu vya Kongo. Na sio tu wachezaji hao, umemshuhudia hata kocha Ibenge naye ameondoka ameelekea Morocco kutafuta malisho mengine.
Ndio. Ndio.
So hivi vilabu sasa hivi ukato wa fedha umekuwa ni mkubwa sana. Uwezo wa kuwalipa hawa wachezaji umekuwa ni mdogo. So wachezaji pia wanahitaji, wana maisha yao kawaida. Of course Kongo ni timu nzuri, lakini wana timu nzuri, AS Vita kubwa Afrika, lakini bado wanahitaji maslahi. Na maslahi leo hii upepo wao uko wapi? Uko Tanzania. Tulishuhudia hapa makocha wengi wa Burundi, leo hii wako wapi? Burundi na Rwanda walikuwa na makocha mengi sana wa Tanzania, wakina Etienne Ndayiragije, wakina
Sasa hivi wapo wengine akina Odhiambo, wao yule wa biashara ndio wa Kenya.
Odhiambo wa Kenya. Yupo hiyo si wa Kenya? Of course. Sasa upepo wao uko Tanzania kwa sababu Tanzania ukiangalia katika ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa Central Africa ndio ligi ambayo inawalipa vizuri wachezaji, lakini ndio ligi ambayo inaonyeshwa katika yenye haki ya matangazo ya televisheni. Ligi zingine zinaweza kuwa zina matangazo, kwa mfano Zambia wana haki ya matangazo na DStv, lakini bado haijawa very popular kama ilivyokuwa ligi ya Tanzania. So ndo kitu ambacho wachezaji wanakiangalia. Kwanza utapata ufamous, lakini pili kwa maana ya ufamous, kwa maana wataonekana wide wide, lakini pia hawa pia wachezaji kutoka Kongo wakija Tanzania, fedha ipo, lakini pia sasa hivi Tanzania ni ligi ambayo ina ushindani. So mchezaji yote atataka hivyo vitu vitatu, achezee katika hiyo timu ambayo ina vitu vitatu katika ligi yake.
Ndio. Tutazame kwa namna jinsi ambavyo nao wekundu wa Msimbazi Simba hadi hivi sasa hawajatambulisha mchezaji hata mmoja, licha ya kwamba kuna teteza kwamba Meddie Kagere MK14 Boom Striker Terminator huenda akatimuka kunako klabu hiyo, lakini pia kulikuwa na tetesi za kwamba pengine kwa nini Azam asingemwacha Idris Mbombo amchukue Meddie Kagere.
Amchukue Meddie Kagere.
Zaka Zakaza kajibu ile ya kumtekenya mtu.
Umri. Naelewa. Sawa.
Ndio. Lakini pia nikwambie tu kwamba kuna tetezi za kwamba David Kameta Duchu huenda akatoa Mbeya Kwanza kwa mkopo kule.
Na mfano mzuri pia ni kwa Duchu.
Ndio.
Duchu ameshindwa kuperform, amepewa mechi nyingi, lakini performance yake ilikuwa ndogo.
Ndio. Ndio.
Sio kwamba Duchu hajui, hapana.
Anajua.
Ni kalba tu ya wachezaji ambao wako katika age fulani. Hawezi akaperform kila siku. Hata ukienda kisaikolojia, lakini pia ukienda kimwili, kwa maana ukiuliza madaktari watakwambia wachezaji wadogo hawaperform muda mrefu kwa sababu mazingira yake pia viungo vyake havijakomaa vizuri. So ukimfanya perform muda mrefu na akiperform muda mrefu atakuja kuumia kama alivyoumia Ansu Fati, na sasa hivi unamuona Ansu Fati almost mwezi wa 6 sasa hivi hayupo katika mchezo. So ndio kitu ambacho kimemtokea Duchu.
Uwanjani.
So ameshindwa kuperform muda mrefu kwa sababu angeperform na angepewa nafasi sana angekuja kuumia. Na pia hata Paulo msimu alicheza mechi zote ule msimu aliokuwa na Munyeza hela.
Yeah.
Alipokuja kuumia mpaka leo hajarudi. Huo msimu wa pili hajarudi uwanjani. So ni vitu ambavyo vinawatokea wachezaji wadogo.
Ndio, pengine labda kwa namna jinsi ambavyo Simba wanatajwa kumsajili yule striker wa kimataifa Peter Banda, kiungo mshambuliaji, lakini pia wachezaji tofauti tofauti, Mndele Makusu ambaye alikuwa naye alikuwa AS Vita lakini ametokea Orlando Pirates, lakini pia kuna wachezaji kadha kadha ambao wanatajwa kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba.
Peter Banda. Makusu. Aenda Orlando Pirates.
Simba wanapaswa kufanya nini ili waweze kufanya vizuri kimataifa kuelekea msimu ujao?
Kwanza Simba wana wachezaji wazuri sana Simba. Na ukiangalia Simba Kwa stage iliyofikia hawapaswi kufanya usajili mkubwa sana. Wanatakiwa kuweka kupoint out wachezaji ambao wanaweza kuenda kufill zile blanks. Kwa mfano Simba leo hii wakifanya usajili wa Marcus, ina maana Marcus Mundele ana uwezo wa kukofa kuwa kama wing, lakini pia ana uwezo wa kukofa kuwa kama striker.
Ndio.
Na Simba bado ana advantage ya mastriker wawili ambaye ni Chris Mugalu na John Bocco.
Yes. Chris John.
Ukiachana na Kagere ambaye haeleweki, maybe anaweza pia akabaki.
Ndio.
So utahitaji Marcus ambaye ana uwezo pia wa kucheza wide.
Yeah.
Lakini pia utahitaji Peter Banda ambaye anaweza kucheza wide.
Yeah.
Lakini pia utahitaji midfield mmoja ambaye leo hii akikosekana mtu kama Chama ana uwezo wa kufit out nafasi yake.
Chama.
Na huyo huyo mtu akikosekana Miquissone, ina maana anaweza kufit out nafasi ya nani? Ya Miquissone.
Ya
Na nikukumbushe kwamba Miquissone na Chama huenda tusiwaone wakisalia msimu huu kwa sababu Chama anahitajika Morocco, lakini huyu anahitajika Morocco kule Al Bayt, lakini huyu Miquissone Al Ahly wamefika almost bilioni 4, wanahitaji kumchukua.
ndio
So kwa namna yoyote utahitaji ufanye usajili wa wachezaji wawili wa replace, lakini sio replacement yake tu. Je, ukisha replace ni nani anakuja ku take over hao wachezaji ulio wa replace wakiumia? So unapaswa kuliangalia hilo pia. Lakini so far ukirudi kwa nyuma huku sioni shida yoyote ya Simba kama watambakisha Jonas Mkude, sioni tatizo lolote. Lakini pia usajili wa Israel Patrick Mwenda ambaye anaenda ku cover out nafasi ya Duchu ambaye ameelekea Mbeya Kwanza, ni usajili mzuri sana.
David
Kumbukwe Israel Patrick Mwenda katika mashindano ya CECAFA Senior, mashindano ya CECAFA ambayo yamefanyika under 20, yamefanyika Ethiopia under 23, ndio alikuwa kapteni, ndio alikuwa mmoja kati ya wachezaji wazuri sana.
under 20, under 23, 23, ndio.
So kama anakuja kuwa huku upande wa Shomari, na maana ataleta competition na Shomari, lakini pia atapata nafasi na watakuwa wamecover up gap la Shomari kama leo ataumia au atakosekana katika mchezo wote.
Ndio, tunaona vilabu vinaendelea kusajili. Pengine kwa kumalizia, ushindani wa ligi msimu ujao tunauona unakuwa ushindani wa aina gani, namna jinsi ambavyo ligi imekuwa na hamasa ya tofauti licha Azam Media Group kuweka kitita kinono, tunasema mkate njururu.
Yes, of course ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa, na nimetangulia kukuongea hapa kabla hatujaanza interview kwamba fedha ndo kila kitu. Kama leo una fedha, fedha inaweza ikafanya chochote, unaelewa? Fedha inaweza ikakubakisha uhai wako kiamua, lakini fedha inaweza ikafanya chochote. Of course sio kwa pesa hii ile, lakini ukiwa na fedha una uwezo wa kupigania uhai wako, kwa maana ukaenda hospitali na ukapata matibabu. So ushindani wa msimu ujao tegemea kutakuwa mkubwa, kwa sababu ukata wa fedha utakuwa umepungua. Bado ukiachana na donge analoliweka Azam, kuna revenue za getini, kuna revenue kama marketing team iko vizuri, itaweza kuuza jezi ikapata hela. Kuna remedies za wale kwa maana kuna remedies za wale watu ambao kwa maana ya wadhamini ambao wako kwenye t-shirt yako au jezi yako ya klabu watatia pesa pale. Lakini ukiacha hivyo, kuna mdhamini mkuu wa ligi kuu ambao TFF wao wamesema watamtangaza kabla ligi haijaanza. Yule naye ataweka pesa katika kila klabu. So hii yote inakupa tafsiri ya kwamba vilabu bado vitakuwa advantage kubwa ya kuwa na fedha, na kama fedha ipo ina maana kama fedha ipo ina maana wachezaji washinde wao, wachezaji wa Tanzania washinde wao. Lakini ninavyojua mimi, mtu yote kama ukimwekea fedha ana uhakika wa kufanya kazi ya 80% na kuendelea. So kama atafanya 80% na kuendelea, ina maana wataleta ushindani katika ligi kuu ya Tanzania bara VPL.
Ndio, kwa kumalizia, na labda neno lako kwa usajili huu ambao unaendelea kwa vilabu vyote, usajili kwa hiki ambacho kinaendelea, unaona Biashara United nao wanaendelea kufanya usajili, lakini pia Tanzania Prisons unaona Aroni Kalamba ametoka Dodoma Jiji kaenda Tanzania Prisons, lakini pia Meshak Abraham anatajwa kuenda Dodoma Jiji, huku KMC nao wakiendelea kuwatafuta kana Kasim Doe pale Tanzania Prisons, ambao tumeona kuna baadhi ya vipaji vikubwa sana kana Malcolm Hill ameonekana kwenye vilabu hivyo vikubwa, kina Yusuf Dunia kama ilivyo kawaida. Na neno lako kwa vilabu hivi kuhusiana na usajili kwa kumalizia.
Mimi nitakuwa na ushauri pande mbili. Kwanza ni ushauri wa hivi vilabu vidogo.
Ndio.
Of course sio vilabu vidogo kwa hivyo, lakini ni vilabu ambavyo viko katika middle team, kwa maana vinaweza vikashuka daraja, vinaweza vikasalia, ambapo ukiachana na vilabu vitatu Simba, Yanga na Azam. Hivi vilabu vidogo wanapaswa kufanya usajili, lakini vikumbushwe kwamba usajili wanaofanya wafanye usajili ambao utalenga kuwabakisha ligi kuu, lakini kuwatoa hawa vijana sehemu moja walipo kuelekea sehemu nyingine. Lakini ukiacha pia na usajili watakaofanya, make sure benchi la ufundi na administration inakuwa bora sana, yasije yakatokea kama aliyotokea Singida United, yasije yakatokea kama aliyotokea Namungo. Uongozi katika klabu yoyote na katika taasisi yoyote ni kitu muhimu sana. So wanafanya usajili, lakini waangalie makocha, lakini pia administration Wawe very stable. Na hizi pesa ambazo wamemwagiwa wa kufanya usajili na vitu kama hivyo, basi wazitumie vizuri na wa group watu wachezaji na waweze kuendesha vizuri. So huo ndio ushauri wangu wa kwanza kwa hivi vilabu vya chini. Lakini ushauri wangu wa ligi kuu wa hivi wa wakubwa, kwa maana Giants, Simba, Yanga na Azam, ni kufanya usajili ambao hautofel. Make sure wamefanya scouting nzuri. Of course unaweza kusema scouting mbaya, lakini unaweza kusema scouting ya kawaida, lakini make sure scouting yao iwe na malengo. Wasifanye green kama walivyofanya kwa Junior Rikoso, wakina Peter Madu, lakini pia wakina Michael Sarpong ambao wameondoka Young Africans na wachezaji wengine ambao hata sitaji kuwataja, wakina Monzinzi. So wafanye usajili wa group wachezaji ambao wanaweza kuja kuleta impact ya wachezaji wa kimataifa, wakaoleta kitu cha kimataifa. Sio leo hii unamleta Michael Sarpong, hana tofauti na Yusuf Muhiru ambaye yuko Kagera Sugar, tena ana faida ya kuwa na wachezaji wakubwa ambao wanatengeneza nafasi nyingi kama Young Africans, bado anakuzidi katika numbers za magoli. So kwa namna moja au nyingine ndio kitu pekee ambacho vile vilabu kwa upande zote mbili, vilabu vikubwa na vidogo, wanapaswa kufanya.
Asante sana kila la heri Clinton, mchambuzi mridhawa kabisa, uchambuzi wenye madini ya kutosha, mchambuzi ambao umeshiba kweli kweli, uchambuzi mridhawa.
Bwana, shukrani.
Unaweza ukaenda kuokopea mkopo benki, ama ukiwa na mchumba bwana, ukitafuta mchumba kwa uchambuzi huo, yani ukienda ukamsimulia baba mkwe ukamwelezea bwana, Simba natakiwa wacheze hivi, kwa uchambuzi huo, yani wakulipia mahali ukweni kabisa. Naam, jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini nilikuwa na kijana wangu Clinton ambaye tulikuwa naelezea kwa namna jinsi ambavyo usajili huu unaendelea wa dirisha kubwa ambalo litatamatika siku ya tarehe 30 mwezi huu Agasti. Kama ilivyo kawaida, endelea kuwa nasi. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kushare ili wanangu mbalimbali wazidi kuwa karibu nasi kama ilivyo kawaida. Nasi tutakuwa tunakupenyezea zile taarifa mbalimbali za kimichezo 2 na 3 kama ilivyo kawaida. Simba, Yanga, Azam, sijui nini na nini huko, basi wewe endelea kukaa na sisi. Asante.